Karibu sana na ningependa kuwakaribisha kwenye Evergreen Ventures Afya Tips. Leo tunazungumzia umuhimu wa kunywa maji ya kutosha kwa afya bora ya mwili na akili. Je, unajua kwamba asilimia 60 ya mwili wako ni maji? Katika kipindi hiki, tutaangazia faida za kunywa maji ya kutosha na jinsi unavyoweza kuifanya kuwa sehemu ya maisha yako ya kila siku. Endelea kufuatilia. Hebu tuanze na mfumo wa mzunguko wa damu, ambao ni kama mtandao wa barabara unaosafirisha virutubisho mwilini mwako. Maji yana jukumu muhimu sana katika mchakato huu. Damu yetu, yenye sehemu kubwa ya maji, husafirisha oksijeni na virutubisho mwilini. Bila maji ya kutosha, damu inakuwa nzito kama gari kwenye matope. Mzunguko wa damu unakuwa hafifu na moyo hufanya kazi kwa bidii. Kunywa maji ya kutosha kila siku husaidia kuweka damu nyepesi. Hii inarahisisha kazi ya moyo na kuhakikisha viungo vinapata virutubisho. Kumbuka, afya bora huanzia ndani na maji ni ufunguo. Hebu tuzungumzie mfumo wetu wa mmeng'enyo wa chakula. Unapokula, mwili wako unahitaji maji kusaidia kuvunja chakula na kuchukua virutubisho. Maji husaidia kulainisha chakula na kuzuia msongamano. Bila maji ya kutosha, tunaweza kupata tatizo la kuvimbiwa. Kunywa maji ya kutosha husaidia mfumo wa mmeng'enyo kufanya kazi vizuri. Chapter 3. Kusafisha mwili. Mwili wetu ni kama injini inayofanya kazi mchana na usiku, na kama injini yoyote, inahitaji kusafishwa mara kwa mara ili kuondoa uchafu. Maji ni nyenzo bora ya kuondoa sumu mwilini. Tunapokunywa maji ya kutosha, tunasaidia figo zetu kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Figo zetu huchuja damu na kuondoa taka kupitia mkojo. Ini pia hutegemea maji ili kufanya kazi vizuri. Kwa kunywa maji ya kutosha, tunaboresha afya yetu kwa ujumla. Chapter 4. Kuboresha afya ya ngozi. Wengi wetu tunatamani kuwa na ngozi yenye afya na kung'aa, na maji yanaweza kusaidia kufikia hilo.